Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wa ala ibadi alladhina istafa. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Naam, ndugu zangu, tumekutana tena kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu hii ya DR Yakut, Dr. Yakut, kwa ajili ya kupeana maarifa ya aina mbalimbali. Ndiyo, kwa wale wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ambayo kila siku tunaweza kuingiza masomo hapa na kuweza kutanua maarifa na kuweza kufahamishana moja na lingine na lingine na lingine, ili kuwasaidia wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewatiani kwa matatizo ya aina mbalimbali. Ni ukweli usiofichika kwamba kila mtu anaumwa, mwingine anaumwa homa, mwingine ana malaria, mwingine anaumwa ulemavu, mwingine ana ugonjwa wa moyo, mwingine ana ugonjwa wa unene kupita kiasi, mwingine ana ugonjwa wa wembamba kupita kiasi na mwenyewe hapendi hivyo. Lakini kama haumwi magonjwa hayo ya kimwili, basi kuna uwezekano ukawa unaumwa magonjwa ya kinafsi. Alimradi kila mmoja ameumbiwa matatizo, na matatizo ya mwenzako ni bora kuliko matatizo ya kwako wewe uliokuwa nayo. Basi tutaendelea kupeana masomo mbalimbali. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kulike na kucomment na kubonyeza notification hapo, ili kila somo linalokuja jipya iliwe wa kwanza kukufikia, ili uweze kuongeza maarifa yako. Na kwa wale wenye taaluma kama ya kwangu, ninaruhusu Mwenyezi Mungu atakapomjalia mtu yeyote kupiga simu ama kukosoa. Ninaruhusu kukosoa ama kupiga simu ama kuuliza ama kuongezea chochote katika kile ninachokiweka katika mtandao kwa nia njema tu kwa ajili ya kuongezeana maarifa. Kama kuna sehemu haijakaa vizuri ya kukosoa na kuruhusu, na kama kuna sehemu hujaelewa vizuri ungependa uniulize, basi pia ninakuruhusu. Kwa hivyo ninaruhusu, milango hiyo iko wazi kwa yeyote mwenye kuhitaji kuweka sawa chaneli yetu hii. Naam, natarajia baada ya mwaka unaokuja kwenye katikati ya miezi, wanaume wote tutakuwa tuko marijali, tuko sawa. Kwa maana ya kwamba ni mwendelezo wa kuendelea tu kutoa dawa za kujitibu maradhi ya nguvu za kiume. Kwa wale wanaume wenzangu, nategemea ndani ya mwaka ujao katikati ya miezi nitakuwa nimesha posti dawa nyingi sana, na mtakuwa mmeona dawa nyingi sana zenye uwezo wa kumtengenezea mtu afya yake ya kiume kuwa njema bila shaka. Sina shaka tutakuwa wote tuko vyema mashallah. Ndiyo, na kama hii ni video yako ya kwanza kuiona, basi rudi nyuma utazame, kuna video zilizopita kabla ya hii zinazoelezea somo kama hili, ili upate kuona namba 1, upate kuona namba 2, namba 3 mpaka namba tutakapoishia. Ukishindwa hii ufanye hii, utaangalia yenye urahisi kwako. Naam, bila shaka nimefahamika katika ukurasa huo wa kwanza. Naam, inayofuata ni leo, ni somo letu la leo ni tiba ya kwa mwanamume ambaye asiyezaa, kwa mwanamume ambaye amehangaika hapa na pale lakini hajabahatika kupata uzazi ama watoto, na amefanya vipimo vyake vya kutosheleza tu, pengine yeye ndiyo mwenye shida, pengine kwa uchache wa mbegu ama mbegu kutokuwa na nguvu ama kutokuwa na stimulate ya kutosha. Sasa hii ina namna mbili katika hiyo shida ambayo nimeitaja hapo. Kuna watu wana shida hiyo kwa changamoto za kishirikina, kwa maana wamefanyiwa ushirikina. Hii sio tiba yake. Na kuna watu wana changamoto hiyo kwa mtu ambaye ana mashetani. Hii sio tiba yake. Tiba hii ni kwa mtu ambaye ni maradhi tu ya kiafya yamempitia, ama ukosefu wa vitu fulani vimempitia, akapata udhaifu wa nguvu za kiume. Ndiyo, dawa uliyoiona hapo iliyopita katika skrini utaing'oa kama ilivyo, na utang'oa na mizizi yake kama ilivyo. Utang'oa majani, yani usichume, ing'oe yote. Mizizi utaichukua kama unavyoiona hapo kwenye skrini, na majani yake utayachukua kama ulivyoyaona katika skrini. Kifupi unafanya kama mchicha, ung'oe kama unavyong'oa mchicha.
Kisha baada ya kufanya hivyo, unatakiwa uyaoshe na maji yako safi kwa kuzingatia zingatio la afya. Uyaoshe vizuri, na baada ya kuosha utachemsha kama unavyochemsha mchicha. Utatia chumvi mawe kidogo sana ili upate tu utamu kidogo. Baada ya kufanya hivyo, unatakiwa kunywa hiyo dawa asubuhi, mchana na jioni. Utatengeneza lita 2, kisha utatengeneza lita 2, kisha utatengeneza lita 1, kwa maana upate lita 5. Ukitengeneza kwa pamoja ina tabia ya kuchacha, lakini ikichacha we usijali, bado haijawa madhara, bado inaweza ikatumika. Lakini pia unaweza ukatengeneza kidogo kidogo ikiwa huo mmea uko mwingi katika eneo lako, ukatumia lita 2, lita 2, kisha lita 1, ukawa umekamilisha sehemu ya dozi yako. Dawa hiyo ni mujarabu ambayo haina shaka ya aina yoyote na wala haijaribiwi katika afya yako, katika mwili wako, tayari imeshatibu. Hiyo picha ya mzizi haimaanishi kwamba dawa hiyo ina mizizi mikubwa kiasi hicho. Hiyo ni picha tu kwa ajili ya kukuelekeza kwamba utachukua na mizizi yake na majani yake, utang'oa kama unavyong'oa mchicha, utachemsha, ng'oa mengi, lakini pia utakapong'oa hakikisha unang'oa majani yaliyokomaa. Majani yaliyokomaa yanafahamika tu, ukifika ukiyatazama yanayoanza kuchipua utayajua, na yaliyokomaa utayajua. Fanya hivyo, hakika na kuhakikishia kwa uwezo wa Mungu tatizo lako atakutatulia na utakuwa ni mwenye afya njema. Kwa hivyo utaitengeneza hiyo kwa lita hizo 5 kwa glasi 3 kwa siku, moja glasi 2, glasi 3 glasi, kwa maana glasi 3 kwa siku. Kwa idadi ya lita 5 itapita. Kisha utakaa mwezi unaokuja utaifanya tena, na mwezi unaokuja utaifanya tena. Kwa maana kila mwezi utatumia lita 5 kwa miezi mitatu tu. Faida zake, inazidisha damu, inakuongezea damu kama unavyokunywa supu ya mchicha au supu ya matembele. Lakini pia faida zake hiyo inazidisha mbegu za kiume kwa wale wenye mbegu chache. Lakini pia kwa wale ambao hawana hamu ya kutendo mara kwa mara, hiyo inakwenda kuongeza hisia za kushiriki mara kwa mara. Lakini pia kuna wale ambao mbegu zipo zinapatikana, lakini wale jamaa mikia ni mifupi ama hawana mikia, hiyo inakwenda kuimarisha mikia. Itumie hiyo dawa, kwa hakika utaiona maajabu yake, na kwa hakika utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu aliyoyaweka katika miti aliyotuumbia wanadamu. Hakika Mungu utamuelewa vizuri utakapotumia dawa hizo za kienyeji katika sura ya namna hiyo. Mungu ametupenda sana, lakini waja hatukukubali kupendeka. Katika mimea kuna pozo, kuna ponyo na kila kitu. Ni Dr. Yakut. Utanifollow kwenye Instagram, FB na YouTube kwa jina hilo la Dr. Yakut, kwa maana ya Dr. Yakuti, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kubonyeza notification hapo ili uwe wa kwanza kila somo tunapoliweka hapa liweze kukufikia wewe. Ninaruhusu maswali, ninaruhusu kurekebisha, kukosoa ama kufanya chochote kile ambacho unaweza tukajenga. Lakini pia kwa wale ambao wanaweza wakaichukua video wakatia kwenye akaunti zao kwa maana ya kuitangaza kama ya kwao, ukaichukua ukaitia kwenye chaneli yako ukaifanya kama dawa ni ya kwako na ukawafundisha watu wengine. Ninaruhusu pia kufanya hivyo, ni kunipa tu taarifa, bwana nataka kufanya kitu kama hicho, basi hakuna shida. Lengo ni kuwasaidia watu, lengo watu wapate ufahamu. Utaratibu huo sehemu nyingine ukienda utaambiwa 200,000, utaambiwa 100,000, utaambiwa laki, utaambiwa kadhaa kadhaa, lakini hapa ni free. Sasa na wewe usiwe mchache wa shukurani ukashindwa basi hata kusubscribe hapo na kubonyeza notification. Hebu fanya hivyo ili chaneli iendelee kuwa hai, kwa maana uhai wa chaneli yetu ndiyo hiyo. Niwatakie siku njema. Asalamu alaikum warahmatullah.